Mjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mnaendelea kusherekea sikukuu ya Idi vizuri mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni tena ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na William Samoei Ruto tunapozungumza sasa hivi yuko kule Luo Nyanza, pia na yeye ameamua kujiunga na Waislamu kusherekea hii sikukuu ya Idi ya siku ya leo. Lakini watazamaji wangu, kule Luo Nyanza mambo sio marahisi kwa William Samoei Ruto. Kwani ni nini ambacho kimetokea? Gavana James Orengo yuko wapi? Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba mlike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto amefika kule Luo Nyanza katika ziara zake za kisiasa na maendeleo na pia kusherekea hii sikukuu ya Idi ya siku ya leo. Lakini watazamaji wangu, kuna mambo fulani ambayo yameanza kumkumba William Samoei Ruto, kwa sababu juhudi za William Samoei Ruto pamoja na Oburu Odinga kuunganisha hii Luo Nyanza na kuweka kura zake kwenye kikapu kimoja zinazidi kugonga mwamba. Kwa mfano, siku ya leo watazamaji wangu, kuna baadhi ya magavana kutoka kule Luo Nyanza ambao hawajajiunga na William Samoei Ruto kule Kisumu ambako ndio anasherehekea hii sikukuu ya Waislamu ya siku ya leo. Kwani gavana wa Migori County yuko wapi? Kwani gavana wa Siaya County James Orengo yuko wapi? Kwa upande mwingine yeye James Orengo watazamaji wangu ameamua kuingia ground, na kwa kweli watazamaji wangu, unaweza kujua kiongozi yeye amekuwa akifanya kazi ama hajakuwa akifanya kazi kulingana na vile ambavyo anapokelewa pale ground. Wale wapigaji kura wako na furaha, wale wapigaji kura wanafurahia kumkaribisha James Orengo kule manyumbani kwao. Kwa kweli watazamaji wangu, tunaona vile ambavyo mambo kule Siaya County yanazidi kuwa mazuri kwa upande wa viongozi wa Linda Mwananchi. James Orengo yeye watazamaji wangu hataki kujihusisha na mambo ya serikali ya Kenya Kwanza, hataki kujihusisha na mambo ya broad based government, na kwa hivyo yeye ameingia ground kuendelea kuzungumza na wananchi, kuendelea kuwa karibu na wananchi, kwa sababu ni hao wananchi ndio watampatia uongozi tena pale mwaka wa 2027. Kama vile ambavyo unaona kwenye hiyo video mtazamaji wangu, huyu ni Gavana James Orengo mtazamaji wangu, anapokelewa siku ya leo kule Siaya County. Huyu ndio kiongozi pekee sasa hivi pale Luo Nyanza mtazamaji wangu ambaye anazidi kukatana na broad based government, anazidi kusimama na wananchi, anazidi kuwatetea, na cha muhimu zaidi kupinga ODM kujiunga na coalition ya William Samoei Ruto ama na UDA tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na kule Kisumu County watazamaji wangu, siku ya leo nao viongozi wa ODM wako na ujumbe gani kwa William Samoei Ruto wakati wanatarajiwa kufanya mkutano wa NDC kule jijini Nairobi? Je, bado wanaendelea kusisitiza watakuwa two term, watatengeneza coalition ama hali iko namna gani? Nataka nikupatie fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Oburu Odinga mwenyewe, mzee wa power, mzee wa kutaka power ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na pia kutoka kwa mwenyekiti wa ODM Mheshimiwa Gladys Wanga, wakizungumzia kuhusiana na mambo ambayo yanawafanya wao waendelee kushiriki kwenye broad based government, waendelee kutaka kufanya coalition na William Samoei Ruto kabla ya mwaka ujao wa 2027. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Failed because they had no idea what to do. But within a very short time, you have found what to do. And you have told them that this is what to do, and that what to do is now going to make the railway, the SGR, come to Kisumu and go to Malaba and connect us with those other countries. This is the way to go to Singapore. You cannot go to Singapore when you don't have power. And we are sitting down here with power. How can I leave power to go and look for shareholders, people who are dividing this country in shareholding? And Mr. President, I know that you have been abused for a long time, and you kept those guns. I didn't know you were keeping them somewhere. Now you have released them.
Kenya. Ya kwanza ambayo watu labda hawataona kwa sasa, lakini sisi tunaiona, umefanya Kenya kuwa moja na umefanya kila mahali hapa Kenya iwe part of Kenya. Kuna siku tulikuwa sisi huku Na wengine wako kule, sisi tulikuwa tunajihisi sisi si Kenya. Lakini Mheshimiwa Rais amefanya ziara huku kwetu, amefanya tena na tena na tena na tena na tena na tena. Na si kufanya ziara kuja mkono tupu. Kesho vile Mheshimiwa Junet amesema, jambo ya kihistoria itafanyika hapa. Ile reli ya SGR itatoka Mombasa ifike Malaba ikipitia hapa Kisumu. Na sisi na watoto wetu tutaiona kwa macho. Jambo ambayo tulikuwa tunaota lakini hatukufikiria inaweza kufanyika. Tuko na hospitali yetu hapa inaitwa Russia, Jaramogi Oginga Odinga. Imekuwa level 5 hii miaka yote. Kwa serikali ya Rais, Mheshimiwa Rais Ruto, sasa ni level 6. Hapa pesa inatoka serikali ya juu, mabilioni inakuja hapa Jaramogi. Jamani, hapa ukienda hapa kwa port, meli zinang'oa nanga zikienda na mafuta Uganda, zikirudi, sukari ikienda ikirudi. Na hapo inajengwa ferry. For the first time on Lake Victoria tutakuwa na public ferry inatembea namna hii, inaenda ikirudi, inaenda ikirudi. Jamani, kuna wale wanazunguka hapa wanasema sijui tuone nini. Nyinyi watu wa Kisumu mnaambia rais aje? Wale mko kwa ile tent mnaambia rais aje?
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule Kisumu County. William Samoei Ruto anaendelea kukutana na viongozi wa ODM, na hii weekend watazamaji wangu, William Samoei Ruto anatarajiwa kuzuru maeneo kadhaa, counties kadhaa kule Luo Nyanza, kule Kisumu, kule maeneo ya Homa Bay. Hatujui kama atafika Siaya County. Unajua sasa hivi kule Siaya County gavana wa hapo yeye asikilizani na viongozi wengine wa ODM na hata asikilizani na William Samoei Ruto, hiyo yote kwa ajili ya hii broad based government na mwelekeo wa ODM tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na hatujui hali itakuwa namna gani wakati William Samoei Ruto ataamua kuingia ground ili kuendelea kutekeleza ajenda zake, kuendelea kuwapanga, kuwatengea mabilioni ya pesa watu wa Luo Nyanza, kwa sababu kama kuna eneo ambalo William Samoei Ruto analitarajia, anategemea kura zake ni hapa Luo Nyanza sasa hivi. Lakini ODM itamkomboa kweli? ODM iko na kura ngapi baada ya hii coalition? Kweli William Samoei Ruto atakuwa amezishinda zile kura za watu wa Luo Nyanza? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na wakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.